Showpiece. Let's now move to some football action. And football stakeholders have formed a 13-member committee to take over from the Football Kenya Federation FKF Transition Committee when their term in office ends this Thursday, rather this coming Thursday. The 13 members who have been drawn from various regions across the country and football leagues were selected during Saturday's FKF Special General Meeting held at the Kasarani Stadium.
Sasa hii committee ambayo imechukuliwa leo, nadhani wataketi baada ya kufanyiwa ile handing over, tunapata direction kuanzia Monday ili tuweke zile structures in place. Kuna mambo ya leagues and competitions committee, kuna hiyo secretariat, so that hizo zote zikiwa in place, I'm sure tutajua ni ligi ina resume lini. Najua ukiwa mgonjwa, hata mtu akikuambia dawa gani unajaribu ili utafute solution because tuko kwa shida. So sisi kama wale members wa FKF wenye wako in place tunajaribu tupate suluhisho. So tunaomba tu support, vile tumepata support ya serikali, tunaomba tupate support hata wale NEC members wale ambao waliweza kuondolewa na vile vile staff, so that tuweze kusaidia vijana wetu wacheze mpira, juu hakuna mtu atakaa kwa hiyo nafasi milele. Kuingia unajua vile umeingia, lakini kutoka utajua umetoka namna gani. So naomba tu Wakenya wenzangu tukue pamoja, tushirikiane ili tuweze kurudisha mpira wetu kwa railway.
Minister hana budi, lazima turegeshe ofisi, na amepromise, ametuahidi kuwa tukiweka nyumba yetu sawa ataturegeshea. Kwa hivyo condition ya kwanza tutakuwa tumeachieve. Ya pili ni kuhandiwa over. I think hawa watu unaona hapo wataketi ile siku ambayo tutawaita pia nyinyi wanahabari kurudishiwa ya mamlaka ya mpira, na tunatumai itakuwa ni hivi karibuni. Na tukishafanyika hivyo basi, suspension ikiondolewa, then I think kuna maneno yako mbele yetu, kuna kubadilisha katiba, kuna pia kuaddress issue ya
Now, the Football Kenya Federation Premier League season officially comes to